Wewe. Tundu Lissu baba, karibu nyumbani kwako, ina mahubusu. Ana makusudi na
Ndugu zangu wote mliokusanyika hapa, mlioko nje, mnaotufuatilia mtandaoni, mahali popote kule mliko kwenye dunia hii, wasalamu alaikum. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Nina mambo mengi sana ya kusema na muda najua sio rafiki. Nitayazungumza mengi kwa sababu hiki ni kipindi cha maneno mengi. Hiki ni kipindi cha maneno mengi, kwa hiyo tutakuwa na muda wa miezi kadhaa wa kusema maneno na yatakuwa mengi kweli kweli. Kwa hiyo leo, kwa sababu ndio kwanza nimefika, naomba mniruhusu nisiseme mengi sana, kwa sababu nafahamu mmechoka na mimi vile vile nimechoka kiasi. Sikumbuki ni mara ya mwisho nililala lini tangu Jumatano ya wiki iliyopita. Nimekuwa barabarani toka Jumatano mpaka leo, nchi nne. Nilianzia Ujerumani, Uholanzi, Ubelgiji na leo niko nyumbani. Kwa hiyo nimechoka na mimi kiasi, ila nataka niwatoe hofu. Tutazungumza mengi sana yaliyo mema, yaliyo mema. Kwa leo naomba niruhusu niseme haya machache yafuatayo. Mungu wetu ni mwema sana. Mungu wetu ni mwema sana. Katika mazingira ya kawaida kabisa sikutakiwa niwe hai na sikutakiwa niwepo leo hapa, lakini kwa sababu Mungu wetu ni mwema na Mungu wetu ni wa haki, niko hapa leo na nyie. Nimerudi nyumbani, nimerudi kwetu. Imekuwa miaka mitatu kasoro mwezi labda na wiki moja ifike ile siku ambayo hata sikumbuki niliondokaje. Miaka mitatu ambayo ilikuwa migumu sana. Leo natembea, natembea, na ukweli kama mmeniona kwenye gari naweza nikacheza cheza kidogo, lakini sikupaswa kuishi. Achana na kutembea, achana na kusimama, sikupaswa kuishi. Sasa ukiniona nimevaa vaa hivi unaweza usielewe sana. Ingekuwa kuna uwezekano wa kuvua magwanda haya, wote mtakimbia, wote, hakuna atakayebaki hapa, kwa sababu huu mwili kiachia kichwa na uso, huu mwili ni ramani ya makovu ya risasi na ya visu vya madaktari. Huu mwili una vyuma vingi hujai kuona. Huu mguu wa kulia huu umejaa vyuma kuanzia kwenye goti Mpaka huku juu kwenye nyonga. Ni vyuma vitupu. Na vingine viko kwenye mikono. Huu mkono wa kushoto una chuma, haunyooki mnavyoona. Kuna kipande, kuna risasi iko chini ya mgongo hapa mahali fulani. Madaktari walisema ibaki hapo hapo ni salama zaidi kuliko kujaribu kuitoa. Kwa hiyo mwili una mambo mengi sana, una hadithi kubwa sana. Mungu wetu ni mwema. Nimekuja leo natembea. Nilipoanza hii safari wiki iliyopita, nilianzia hospitali kwa madaktari wangu walionitibu kwa miezi 11 wa hospitali ya chuo kikuu cha Leuven Ubelgiji. Wakaniambia, kakaa nao, nikaambia mimi naenda nyumbani. Akaniambia, sasa mheshimiwa, unachechemea chechemea hivi, utaweza hicho unachotuambia unaenda kukifanya? Nikaambia nitakiweza. Akaniambia pengine ungeweza kusubiri ili tukurekebishe zaidi. Nikawauliza, mnanirekebishaje? Wasaa itabidi tuvunje tena mfupa hapa juu kwenye paja na tuvunje mahali fulani karibu na goti, alafu kuwekee lile liantena lile. Niambia, msiendelee, mimi narudi nyumbani, mimi nimepona. Mungu wetu ni mwema. Tumshukuru Mungu kwa wema wake. Mungu wetu ni wa haki. Ndio maana kuna mahali pameandikwa haki huinua taifa, kwa sababu Mungu wetu ni wa haki. Sasa nimekuja katika utamaduni wa kawaida wa ujio kama huu, wanaoponea ponea, wanaopona chupuchupu kama mimi, huwa wakikanyaga udongo mara ya kwanza wa nchi yao, huwa wanapiga magoti na kubusu ardhi yao, ardhi ya nchi yao. Nilitamani na mimi nifanye hivyo, lakini hili goti halikunji. Kwa hiyo siwezi tena kupiga magoti. Siku nikija kanisani, baba askofu, mkipiga magoti mkaniona nimesimama, msije mkasema huyu bwana vipi. Ni sehemu ya hiyo safari ya miaka 3. Siwezi tena kupiga magoti, mkono haunyooki vizuri na vitu kama hivi, lakini nimepona. Huyu bwana huyo, hayo madhila aliyopitia, si ndivyo mnavyosema? Lakini naomba mfikirie wazazi wa Ben Saanane wanasemaje, au mjane wa Alphonce Mawazo, au wa diwani wetu Luena, au mjane wa Azory Gwanda, au wa yule mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kakonko, au wazazi wake Akwilina, wao wanasemaje? Mimi mzima, mimi kwa mimi na bahati, mimi nina bahati. Mwenyekiti, wewe una bahati, ni mzima, na wengine wengi ambao tumepitishwa katika huu moto wa miaka 5 na bado tuna uwezo wa kusimama, sisi tuna bahati. Kwa hiyo tusikufuru sana, tumshukuru Mungu, tumshukuru Mungu kwa wema wake, ametuweka hai, ametuwezesha kusimama na kutoa ushuhuda, ametuwezesha kuwaonyesha watu wote Dunia nzima mambo ya Tanzania hii. Tumshukuru Mungu kwa hili. Nitaka nianze na hili. Sasa huyu ndiye pole, huyu ndiye Bwana Alute Mughwai, wakili wa kujitegemea wa miaka mingi sana wa Arusha, kaka yangu mkubwa, wa pili kwenye boma la mzee Lissu, lakini sasa yeye ndio mzee wa boma. Na tangu haya yameanza ametuunganisha, amekuwa mzee wa boma kweli kweli. Na leo nimeona amekuja na ukoo wake hapa. Wako wengi, tukianza kuwasimamisha itafika usiku, ila wananisikia na walioko Mahambe na kwingineko nao wasikie. Nimshukuru kaka yangu kwa niaba ya familia yetu kwa kutuunganisha, kwa kutuweka pamoja katika kipindi hiki kigumu. Nimewaona vile vile watu wangu wale wa Jamhuri Huru ya Watu wa Singida Mashariki. Nimemwona mzee Mtinda mahali ewe, asante. Na nimemwona kaka Evaristi Muranga, nimemwona mwenyekiti Toto na kadhalika. Nimemwona Wodimo yuko mahali. Sasa siulize Wodimo ndio nini, hayo mengine tunayajua sisi. Niwashukuru sana watu wa jimboni kwangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hii biashara hii, uchuuzi wa kisiasa ambao umefanyika miaka 5 hii, hakuna hata mmoja hata aliyeunga juhudi. Sio kwamba hawakujaribiwa, sio kwamba hawakutishwa, sio kwamba hawakufungwa, sio kwamba hawakupigwa, lakini walisema yule mpiga kelele wetu ameumia kiasi kile, tutasimamaje mbele ya Mungu na mbele ya watu tukifanya biashara ya kisiasa? Niwashukuruni sana watu wangu, mmenipa heshima kubwa sana. La mwisho, ili tukalale tukapumzike, ni la kesho, la kesho uwanja wa Taifa. Niwape pole, niwape pole wanachama wa CCM kwa kuondokewa na mwenyekiti wao wa chama wa taifa wa miaka 10 wa zamani. Niwape pole wana CCM kwa hilo. Niwape pole wa Tanzania kwa kuondokewa na rais wao na mkuu wa nchi na amiri jeshi mkuu kwa miaka 10. Kwa huu msiba huu ni wetu sote. Sio wa CCM peke yao, sio wa Rais Magufuli, na yeye nimpe pole vile vile, lakini sio wa kwake peke yake. Ni msiba wetu sote. Na kwa sababu ni msiba wetu sote, kesho kama Mungu akijalia, basi mnisindikize tukaungane na Watanzania wenzetu kutoa heshima zetu za mwisho kwa Mzee Mkapa. Rais Mkapa ni rais wa kwanza wa Tanzania ya vyama vingi.
Uchaguzi wetu wa kwanza wa vyama vingi ulimchagua Benjamin William Mkapa, na alikuwa rais wetu wa vyama vingi kwa miaka 10. Haya ambayo tumeyaona miaka 5 hii hatukuyaona wakati wa hiyo miaka 10 ya Mkapa. Lazima tuseme ukweli, lazima tumtendee Mzee Mkapa haki, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa haki. Kwa tunaenda kumpa heshima kwa sababu alilea mfumo wa vyama vingi katika miaka yake ya mwanzo. Kulikuwa na shida, huwa zipo, sio? Mimi ni kesi yangu ya kwanza ya uchochezi ni ya Mkapa. Kwa yalikuwepo, sio? Na ya EPA na ya Deep Green na mengine mengine yalikuwepo, na ya Pemba si yalikuwepo. Tutende haki, tutambue hayo yaliyokuwepo ambayo hayakuwa mema, tusiyafiche, kwa sababu lazima tuwe wa kweli kwa historia yetu. Lakini vile vile katika ukweli huo huo tutambue kwamba huyu alikuwa rais wetu kwa miaka 10 ya kwanza ya Tanzania ya vyama vingi, na hatukuona haya ambayo tumeyaona hii miaka 5. Kwa hiyo ndugu zangu, kesho tusindikizane tukampe Mzee Mkapa heshima anayostahili, tukawape pole familia yake na ndugu zake na wanachama wenzake. Sasa mkiniuliza mimi ndio kwanza nimetoka airport, eh? Hayo sasa si yatatangazwa baadaye jamani? Tutayafanyia utaratibu. Yatafanyiwa utaratibu. Mimi mgeni bado. Nisije nikakosea itifaki. Kwa ndugu zangu, naomba nimalize.